Tutaongea kuhusu mzingo. Mzingo. Kwa Kiingereza perimeter. Mzingo inapatikanaje? Mzingo ni urefu. Kanuni. Kanuni ya mzingo ni urefu ongeza upana zidisha 2. Mara mingi huwa ni hivi. Ama ukiwa na mraba ni upana zidisha na 4. Lakini ukikumbuka hii pekee utakuwa sawa. Hii peke yake. Au unaweza ongeza zote tu ukizunguka. Tuseme swali la kwanza. Kuna mraba. Upande huu ni sentimita 15. Kwa Kiingereza 15 centimeters. Na huu ni sentimita ngapi? Huku ni sentimita ngapi? Na upande huu? Acha niandike swali lingine. Hii ni mita 9.47, mita 3.13. Kwa Kiingereza 9.47 meters. Na hapa ni 3.13 meters. Tumeambiwa tutafute mzingo. Sio eneo, mzingo. Mzingo ni hivi. Unatafuta hii. Hii ni mraba. Kwa hivyo upande huu itakuwa ni 15. Hapo utafanya nini? 15 ongeza 15 ongeza 15 ongeza 15 upate 60. Au 15 zidisha na 4 upata 60. Au unaweza andika 15 ongeza 15 zidisha na 2. Itakuwa ni 30 zidisha na 2 60. Ndio maana wanasema kukumbuka kanuni wa ndo njia rahisi. Hii bado watu hawajasomea kuzidi. Labda watu wamesomea kuzidisha hii. Wanaweza zidisha hii, lakini kuzidisha na hizi ndo rahisi. Itakuwa ni sentimita 60 za mraba. Kwa Kiingereza 60 centimeters squared. Nimeandika vibaya. Itakuwa sentimita 60 za mraba. Itakuwa ni sentimita 60. Kwa sababu tumetafuta mzingo, sio eneo. Hizi vitu huwa zinachanganyisha watu. Ni sentimita 60 au 60 centimeters. Hapa utafanya nini? Utatumia kanuni. Mzingo ni urefu ongeza upana zidisha na 2. Urefu ni 9.47 3.13. Alafu zidisha na 2. Ongeza 3.13 0 1 6 12. 12.6 zidisha na 2 itakuwa ni nini? Utaandika 6 zidisha na 2, 2 peleka 1 juu, 5 2. Itakuwa ni 2 5 2. Hii itakuwa ni kama umeandika e juu ya 10 zidisha 2 juu ya 1. Itakuwa ni juu ya 10. Kwa hivyo utaandika e 25.2. Itakuwa ni sentimita 25, ni mita 25.2. Hii ndio jibu. Kwa Kiingereza 25.2 meters. Hapa tunaulizwa hii ni, hapa kuna mita 6.7, hii ni mraba. Kwa hivyo utaandika mita 6.7. Utaandika 6.7 ongeza 6.7 zidisha na 2. Mzingo ni urefu ongeza upana zidisha na 2. E basi zidisha na 2. Itakuwa ni e ongeza 6.7 4 peleka 1 juu 13. Haya, e zidisha 2 itakuwa ni nini? Ni kama kuandika e juu ya 10 zidisha 2 juu ya 1. Itakuwa ni 8. Hapo unazizidisha bila kuangalia. Hii zidisha na hii 8. Unaipeleka mwisho. Hii zidisha hii 6 na hii 2 juu ya 10.
Aya, sasa kutoka hapo utaandika nini? Jibu ni kuna hii sufuri inaenda hapo. Ha? Itakuwa ni mita 26.8. 26.8. 26.8 meters. Hapa tuseme kuna sentimita 8.22 na hapa sentimita 2.97. Haya, kwa Kiingereza itaandikwa hivi. Hapa tutaandika mzingo ni urefu ongeza upana zidisha na 2. Urefu ni upana zidisha na 2. Haya, hii ongeza hii itakuwa ni 9 1 peleka 1 juu 11. 11.19 zidisha na 2. Haya, itakuwa ni kama 1119 juu ya 100 zidisha na 2 juu ya 1. Haya, 119 zidisha na 2 itakuwa ni 8 peleka 1 juu. Hii 3 zidisha 2 2 2 2 3 8 juu ya 100. Utapeleka nukta hapa alafu utoe hizi 2. Itakuwa ni sentimita 22.38. Kwa Kiingereza lazima uandike ni sentimita ngapi, mita ngapi. Huwezi kosa kuandika kipimo cha nambari, utakuwa umekosea. Mkulima anataka kuweka uzio. Mkulima anataka kuweka uzio. Fence kwa Kiswahili. Fence in English. Urefu wa shamba ni mita 45.6, upana ni mita 12.8. Aya, itakaaje? Unaweza chora umbo kwanza. Aya, andika kanuni. Urefu ongeza upana zidisha na 2. Urefu ni e, upana ni d, zidisha na 2. Ongeza hizi 2 kwanza. 2 peleka 1 nukta kwe 8 5 e. Aya, e zidisha 2 itakuwa ni kama e juu ya 10 zidisha 2 juu ya 1. Aya, zidisha 2 4 6 peleka 1 juu 1 1. Itakuwa ni 1 1 6 4 juu ya 10. Hapa ni mita. Kwa hivyo ni mita 116.4. Kwa nini? Hii imetoa hapa ukapeleka hii nukta hapo. Au kwa Kiingereza 116.4 meters. Kwa Kiswahili hii ndo njia hivi ndo unafaa kuandika. Asali ameanza kupanda sukuma. Asali ameanza kupanda sukuma wiki. Vipimo, kwa eneo la vipimo, urefu, sikuandika urefu na upana, sikuandika vipimo. Urefu, tuseme, urefu na upana, urefu na upana, upana ni zinafanana. Kwa eneo ni mraba. Nimebadilisha swali. Eneo ni mraba, Vipimo upana ni E. Kwa hivyo itakuwa mita ni mita 25. Iwe upande huu ni mita 25. Kwa hivyo itakuwa ni 25 ongeza 25 ongeza 25 ongeza 25. Itakuwa ni 100. Mita 100. Tuseme unatumia kanuni. Zoea kuandika kanuni kwanza kabla ya kufanya swali. Haya, zidisha na 2. Hapa ni 50 zidisha 2. Itakuwa ni mita 100. Hiyo ndio jibu. Leseni imeisha hapo, asanteni.